Katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona umepoteza vifaa vya kusomea, vitabu au tunasema peni au mapepa ya kusomea. Unakuta kwenye ndoto unaota ndoto umepoteza hivyo vifaa vya kusomea, unakuta begi la shule unaota umelipoteza kwa mazingira yoyote yale, umelipoteza kwa namna yoyote ile. Sasa ndoto ya namna hiyo, pale ambapo unaota ndoto unaona umepoteza vile vifaa vya kusomea, umepoteza vile vifaa vya kuandikia, ni ishara gani hiyo? Unapokuwa unaota ndoto unaona unaenda shule au uko shule, lakini umepoteza begi, umepoteza kalamu, umepoteza vitabu, umepoteza biki, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nimepoteza vifaa vya kusomea shuleni? Sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo unaiota au pale ambapo unaoteshwa kwenye ndoto yako, maanake ni kwamba kuna taarifa Mungu anajaribu kukwambia kwamba tunasema kwamba ishara ya namna hiyo ni ishara ya kupoteza fursa au rasilimali za muhimu sana katika maisha yako. Pale ambapo unaota ndoto unaona umepoteza vifaa vya shule, hiyo ni ishara ya kupoteza vitu vya muhimu sana au umepoteza rasilimali za muhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo pale ambapo unaiota, unaota ndoto ya namna hiyo, maanake ni kwamba Mungu anakujuza kupitia wewe, Mungu anakuletea vitu ambavyo ni sahihi, vitu ambavyo ni vya muhimu, ambavyo vitakuvusha katika maisha yako. Au Mungu anakuambia kwamba kuna watu wanajitahidi kukuletea watu ambao watakuwa ni daraja lako la mafanikio, ambao watakuwa ni daraja lako la ushindi, ambao watakuwa ni daraja lako la baraka, lakini wewe kuna namna hauzingatii, unawapuuza watu, wanakuja na wanaondoka. Sasa Mungu anakujuza kwamba kuna watu wanakusogezea, lakini wewe ni mtu usiyezingatia au ni mtu unayepuuza majira au nyakati katika usingizi wako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapoiota ni muhimu sana ukasimama kwenye maombi, kwa sababu unapokuwa unaota ndoto umepoteza vitu vya namna hiyo, manake ni ishara ya kupoteza rasilimali za muhimu au vitu vya muhimu au watu wa muhimu sana katika maisha yako. Ishara za namna hiyo unapoziota, my friend, ni muhimu sana ukasimama kwenye maombi, ni muhimu sana ukasimama mbele za Bwana kuomba, kusambaratisha hizo roho, kuziharibu hizo roho, kuzisambaratisha hizo roho. Ni muhimu sana, na Mungu ataenda kuleta neema na wokovu katika maisha yako. Kwa hiyo ishara namna hiyo unapoiota usidharau wala kuipuuza. Simama kwenye maombi ya toba, simama kwenye maombi ya rehema, ili Mungu aweze kuleta rehema zake kwako, na Mungu ataenda kuleta majira mapya ya kujiliwa kwako. Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini namba zetu za WhatsApp ziko hapo, ukihitaji msaada wa kiroho katika channel yetu hii, madhabahu yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.